Yo, kama K kama D, karibu tena kwenye siku nyingine, kwenye awamu nyingine ya YOUTHPOD, Jumatano ile ile, chimbo la wajanja, chimbo la vijana. Na kama kawaida yenu, I'm your host Chuni Sauti ya Kitaa, na tuko live and direct from the beautiful and amazing Melting Point. Na in the house, in the building, I've got the one amazing, beautiful beats by who?
Mimu.
Mimu. So Mimu, mtu akiuliza Mimu, who is Mimu?
Okay, kwa majina naitwa Mimu Ali. Mimi ni makeup artist. Niko located Kombani, opposite Kombani Joint Club. Na nafanyia biashara hapo. Nimefungua kwa kipindi kichache, kama niko na miezi 3 kutoka nifungue hapo. Kitambo nilikuwa rehab, so watu wengi walikuwa wanajua kama niko rehab. Hata kuna some clients wanajua bado niko Kombani rehab.
Okay. So now hii journey yako ya kuwa makeup artist, when did it start? Ilianza lini?
Nilianza 2020.
2020.
So nilianza 2020 lakini haikuwa full time job. Ilikuwa part time job yangu kwa sababu mimi nilikuwa waitress.
Ilikuwa part time.
Ilikuwa full time job yangu kuwa waitress. So nikasema acha niamue nifanye kazi ya mkono huku nafanya kazi yangu ya waitress. So nikasema acha nijifundishe kufanya makeup ndio at least sometimes kwa hotel utapata umesimamishwa kazi.
Low season.
Low season. So kama kwenye low season hivi nitaamua acha nifanye makeup, lakini kazi ikirudi narudi zangu kazini. Alafu pia nilikuwa like nasomea makeup sababu nijipambe mimi mwenyewe. Mi napenda upambe sana sana.
Upenda upambe, urembo, si ndio?
So nilikuwa nafanya ndio nijifanyie mwenyewe, lakini pia kama kazi yangu ya mkono baadaye.
So tunaweza sema kwamba kitu ambacho kilikuvutia wewe kuingia kwenye urembo kwa sababu wewe mwenyewe wapenda urembo binafsi.
Definitely. Yep.
Napenda sana kujipamba nini.
Sana sana.
So now watu wengi husema mwanzo huwa ni mgumu siku zote. So ulipokuwa unaanza sasa 2020, mwanzo wako ulikuwaje?
Okay. Like kufanya nilikuwa naona ni ngumu. Nikasema ah, sasa kama kujifanyia mwenyewe ni hivi, naweza kuja kumfanya mtu mwingine kweli?
So kwanza na self doubt, yani kwanza kujitatua mwenyewe.
Yes, lazima ningekuwa na self doubt. Lakini sasa ilikuja tu ikaniambia, yani mimi mwenyewe nikasema acha nifanyie mtu makeup. Nione mtu challenge ya mtu ikoje na kujifanyia mimi mwenyewe ikoje.
Na reaction ya watu baada ya kujua ah, siku hizi mimi ya pamba, mimi yule yule waitress ndio siku hizi ya pamba. Ilikuwaje reaction ya watu?
Okay, wengine walikubali, wengine walikataa. Kuna wale wenye walikuwa wamesema ah, ah, si kweli, na kuna wale yes, ni kweli, kajaribu. Sasa mtu akija akijaribu, unaona na yuenda kumwambia mwenzake, ah, napambana na mtu fulani hivyo.
So referrals zikaanza hapo.
Referrals zilianza, zilikuja kuja.
Kuja kuja. Na sasa wakati unaanza tena, talking about changamoto, changamoto yako kubwa kabisa, as in sasa tushaanza kufanya makeup, kila mtu ashajua saizi mimi anafanya ni makeup artist nini na nini. So baada ya mwanzo ushaupita ule mwanzo, sasa changamoto kubwa sasa baadaye ilikuwa nini?
Okay, changamoto kubwa yangu
Kama makeup artist.
Kwanza ni watu kuniamini, ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa sana, watu kuniamini mimi kama najua kufanya makeup. Leo naweza fungua duka lakini nikasema nitakupata mtu kweli, mtu ataniamini aje dukani nifanya makeup. Hiyo ilikuwa changamoto yangu ya kwanza, watu kuniamini.
Alafu kuna clients wengine, especially watu ambao labda umetoka around, yani Yako, yes, inakuwa na pressure kubwa sana.
Environment yangu. Okay, hao wenye wako kwa environment yangu pia kuna some wako hawana pressure, wako tu sawa, wanapenda tu hizo ma English English. Mtu yakwambia ah, mimi sitaki kufanya makeup nyingi, nifanye tu kidogo, lakini kuna wengine nibadilishe.
Mpaka mtu akanisahau, vitu kama hivyo.
Akusahau. Okay. Na mtu akikupa kama vile expectations huwa hazikutii wasiwasi ama you're confident in your art?
Niko na confidence. Kitambo sikuwa na confidence, nilikuwa nadhani, naona ni kama mbona huyu yanisumbua, mbona niache nikafanya kazi yangu, vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa niko sawa.
Na hujawahi catch like wewe usinifundishe kazi?
No, sitawahi catch.
Sitaki kufundishwa kazi mimi.
Sijawahi catch na sitawahi catch, kwa sababu ni vitu venye nishajua kudeal navyo.
Okay.
Eh.
Na talking about challenges, tumalize hizi challenges. Labda ulishawahi fika point in your career saizi spanning maybe 5 years saizi, like ukahisi kwamba hii kitu it is unani overweight, yani kwamba naona kama inakuwa kama mzigo kwangu, nataka ku give up, labda kunafika wakati wahisi kwamba biashara haiendi, yani kitu chochote ambacho ilifika wakati kahisi kwamba mimi nataka kuacha hii kitu ama nahisi kuacha hii kitu.
Okay, huwa inafika wakati unapata tu nataka kuacha hii kazi. Mi kwanza kuna wakati nasema nataka kuacha nirudie hotel industry. Yaani nasikia tu nimefika mwisho.
Mwisho.
Mostly kama hauna clients, clients hawaji.
So kuna wakati huwa clients wanakata.
Zapita mawiki upate clients. So unafaa uwe mvumilivu, na hapo unafaa kulipa duka. Ukilipa duka pengine makeups, hizo vitu vya makeup vimeisha, products zimeisha, wataka kununua products na wataka kulipa mlango wa duka na wateja hawaji,
Utafanyaje?
utafanyaje? Nishachoka mimi, nishachoka, nataka kuacha.
Naacha.
Nafikiria hapa hivi vioo vyangu mviuze, hivi viti mviuze, ama drawer yauze, mimi nifuate shughuli zangu. Alafu Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Juma lijalo wateja hawa warudi tena kwa system.
Naona. Sasa kwa mfano wakati unafika point unataka ku give up, alafu kitu ambacho huwa bado cha kuregesha kwenye line sana sana huwa maombi ama chenye huwa kinakupa nguvu tena ku
Yes, hapo sasa huwa mi kwanza huwa kama sijapata clients, tuseme hii wiki yote sijapata client, nasema si risk tayari. Huwa nasema si risk, si risk yangu.
Yaani ushaiweka tayari.
Sio riski yangu. Ama mtu nimpigie simu, anipigie simu, aniulize bei, namwambia bei yangu ni hivi, aniambie kwa juu ama nipunguzie, namwambia mi siwezi kupunguza, bado tuko pale pale kwa fixed price. Akisema haya sawa basi, nasema si riski, tayari nishamaliza.
Sio
So kwa akili yangu anasema Mungu peke yake ndio yatoa riski. Riski yangu ikishafika huwa anafanya kazi mpaka nachoka.
ile kwani wewe ulikuwa na ngapi wewe?
No
So stick to your principles. Hata kama unasema simba hali nyasi.
kabisa. Na vile vitu pia haviozi, hata 50 sipunguzi. Hata ukija pale utaelewa na bei. Yaani ukiniambia nipunguzie 50, sipunguzi dada. Kama yani nenda roho safi.
Kama unahisi kwamba services zangu haziwezi,
Haziwezi. Sawa, zaenda next time.
watu next time. Hii si risk.
Umeona si riski hiyo tayari, si riski. Na akishaenda si riski. Using'ang'ane.
Using'ang'ania. So risk ni ya Mungu, mang'ang'aniwa na nini? Itajileta tu yenyewe.
Yenyewe kama ilikuwa ni hii pesa hii peano ita hata bargain.
Bila bogda. Sasa mtu akisema Mimu anajulikana kwa kipi haswa? Yani kwa mfano makeup ya Mimu, ukitaka makeup ya kwenda club, ukifika kwa Mimu hapo utoshi. Ama yani ni ipi Mimu ambayo yajipiga nayo kifua like hii?
Simple. Simple makeup. Mimi anajulikana na makeup yake ni ile simple, as simple as ABCD.
Wanasema simplicity is power.
Yani utasikia Mimu yapamba simple sana.
Na unajua kwa simple ndio kitu chingine ambacho si simple.
Kila mtu na maoni yake, kila mtu na kupenda kwake.
Ndio nasema kitu mtu unasema yule aka simple, yani aka simple, unajua ni ngumu sana kwa simple.
Yes, ni ngumu lakini sasa tabidi.
Now that's your strength.
Ehe.
Au exaggerate wala ufanye lolote. Yaani kwa mfano unaangalia Salma Mwalimu, unamwangalia vile vile.
Vile vile na nimefanya makeup.
Lakini nina kansa. Kama sisi washikaji pia wafanya makeup.
Unakuwa hasi. Eh.
Okay.
So mimi I think Adamu itabidi tuanze kufanya.
Adamu nimtengeneze awe handsome.
Now client zako wa kwanza kwanza, tuseme labda kama 10, 20 wa kwanza, maoni yao sana ilikuwaje? Shanga walikuwa wanakupa moyo ama wengine ni ile "Mama, acha hii kazi"?
Okay, clients wangu wa kwanza walikuwa wananipatia moyo, like ushamaliza atakwambia umenifanya vizuri, lakini next time ongezea hapa hapa, na nakubali.
Wapi?
Mi napenda mtu anirekebishe.
Kweli ndio akupendaye.
Akishanirekebisha, next time najua nitajirekebisha na makosa yangu yalikuwa wapi. Sasa wa kwanza walikuwa wananiambia umefanya vizuri, lakini next time punguza hii, ongeza hapa, hivyo wanakupatia moyo.
So unahisi kwamba hiyo ilikujenga kwa kiasi gani?
Hayo ilinijenga kiasi kikubwa sana, na mpaka saa hii mimi nakubali mtu anirekebishe kama namfanyia makeup.
Kweli eh? Ni unahisi kwamba ni mwalimu mkubwa sana?
Kwa sababu unaambiwa client is always right kabisa.
Kweli.
Sasa yeye chenye yataka ndio maana ya kurekebisha, so kubali matokeo.
Kweli. Na maybe wakati unafanya hapo katikati, labda kitambo ama labda juzi juzi, labda kuna kosa gani ambalo ulilifanya kwenye kazi yako utamani tena kulifanya?
Okay, kosa kubwa lenye naona nilifanya ni na sitawahi lifanya tena ni mostly clients wangu wa kwanza, hawa wenye ni dark skin.
Yes.
Wa kwanza nilikuwa nawafanya light skin na ni dark skin.
And that's
Ni kitu chenye sitaki kufanya tena na sitawahi fanya tena.
By the way, talking about light skins and dark skin, kuna cousin yangu mwingine ushaifanyia makeup, alikuwa bi harusi mweusi tititi, but maybe afu in the next kama 2 weeks kulikuwa na cousin yangu mwingine tena, cousin yangu mwingine nzuri tena, zilipakana, alikuwa mweupe na pia ulifanyia hiyo makeup. Lakini kusema ule kweli, dark skin ndo she was very amazing.
Kweli?
Very amazing yani. So na kuna makasema zingine mweusi na wakwambia kuonekana mweupe.
Okay, si wengi, si wengi, ni kidogo.
Maana mimi nishaenda maharusini, wana mtu mweusi kote, lakini yuko yellow.
Ah, okay, sijajua, lakini si
Huwa amejipamba wenyewe.
Amepamba, makeup artist. Huwa ni makeup artist, lakini sasa hakikisha umeangalia mkono wa mtu kabla utengeneze sura.
So lazima uzingatie vitu kama hivi.
So, lakini kuna some clients mkono wake ni mweupe, sura yake ni nyeusi. Ni kwa sababu yeye kazi zake nyingi pengine ni za kuzunguka na jua, umeona? So usiangalie sura yake, angalia mkono wake,
So mimi kwa mfano mimi nataka nijue rangi yangu, niangalia
angalia mkono wako. Huku kwengine ni jua tu la kuchoma.
Kweli mkono choma,
Yes. Si rahisi jua sura ndio, wewe si mweusi.
mimi sio mweusi, shida tu za dunia.
Sasa unafaa uangalie mkono ndio umatch sura na mguu ndio umatch sura. Usiangalie sura peke yake.
Sasa hizo ni basics zako ambazo ulifundishwa ama ulijifunza wewe mwenyewe?
Nilifundishwa
Ulifundishwa kwa jina.
na mwalimu wangu.
Okay. So we are going for a quick break. Kidogo tuko na Mimu hapa, Beat by Who, Beat by Mimu. Na tutapiga swali mbili tatu, lakini sisi tuko wapi? Tuko Melting Point Fast Food and Caterers na shout out to Agent Production. Karibuni tena, we are back after the short break. Na after the short break ni kwamba tumekuwa served hapa with some snacks, viazi ukwaju, kwa wale ambao wanapenda viazi ukwaju, hapa Melting Point pia vinapatikana na I've got some amazing drinks. Leo tumechagua kunywa soda na kuna drinks tofauti tofauti, so make sure unafika hapa, na kuna vyakula vingi kama nilivyowaambia, hakuna chakula chenye hakipo. So ni wewe mwenyewe tu umake order, unakuja unakula hapa na mtu wako wa karibu, ama mwenyewe unajienjoy.
Na pia kuna mazingira mazuri, kwa mfano labda unakuja na kazi zako, unataka kufanya fanya assignments, unakuja unapiga drinks kiasi. So mimi na mgeni wangu hapa tunapiga ma snacks kiasi, huku tunapiga story moja mbili tatu. How is the food, by the way, mimi?
Chakula kiko sawa.
Kiko tamu, eh?
Kiko tamu, mashallah.
Okay, good. Now, tukiendelea kupiga story huku tukipiga mabitings nini? Mtu anaweza uliza, hii biashara ya makeup yalipa kweli?
Hey, yalipa.
Ama ni Tafran bin Bogda?
Yalipa.
Yalipa. So
bora fanye ujimarket, ujimarket vizuri biashara italipa. Usipojimarket vizuri biashara hailipi.
Okay, now talking about marketing, eh? How do you market your work? Hii kazi yako wewe, ili mtu ajue kama umefanya kazi, unajaribu kuangazia kazi yako, sana sana una market kazi yako wapi?
TikTok, Instagram na WhatsApp peke yake.
TikTok, Instagram na WhatsApp.
Ndio.
Na application gani kati ya hizo tatu ambazo umezitaja imekuletea wateja kibao? Yaani Like kuna hiyo application either TikTok ama WhatsApp ama Instagram, ipi huwa inakuletea sana wateja?
TikTok. TikTok.
TikTok.
Yeah.
So na sana sana sana, what do you do? Una post reels, pictures ama what do you do exactly?
Okay, sana sana na post videos. Nikishafanya mtu makeup lazima nichukue video na ni post TikTok na Instagram zote kote, yani napeleka kote Instagram na TikTok. Okay, kuna some clients hawapendi kupostiwa na lazima umuelewe. Wengine wanakuambia pale pale ukishamfanyia makeup sipendi kupostiwa. Wengine pengine huwa wamesahau. Lakini sasa ukishampost kule Instagram ama TikTok atakufuata inbox akwambia kindly naomba ufute picha yangu ama video yangu, sipendi kupostiwa. Na lazima umsikize ufute.
Kweli, eh?
Yeah.
Na labda umeingia hapo kwa comments, labda kuna siku nyingine nili scroll scroll hapo Instagram, nikaona demu mwingine amecomment kwenye makeup artist fulani, yasema kwamba kama wajiamini mbona wameweka filter ndio tushawishi sisi nini? What is that comment ambao ushaipata kwenye comment section yako mpaka ukasema ah, jamani?
Okay, kuna siku nyingine hapo nilikuwa nimefanya client makeup. So niliona hizo comment venye za shuka, si eti zilikuwa nyingi zangu, nyingi zilikuwa zake.
Wanamponda.
Wanamponda. Like, ah, sijui jicho lina nini. Sasa mimi wana delete kwanza ile comment. Na delete na turn off Comment.
Off comments.
Kwa sababu comments haziwezi nifanya sijui nisifanye kazi yangu. Hata mtu akisema mbele yangu sijui ufanye makeup vizuri, hiyo hainitii yani tumbo joto. Kwa sababu mimi nafanya kazi yangu. Bora napata riziki yangu.
As long as si customer, ni mtu tu ameamua ku comment kwako huwa hai
Ah, haijawahi nisumbua.
Lakini By the way, lakini sio wote ambao kwa ile self resilient, kwa sababu mimi binafsi mimi mtu akiniambia kitu naweza sikia
Sijawahi sikia vibaya. vibaya. Mbona nisikie vibaya kwanza? Ile vibaya nikisikia itanisaidia nini? Tuanzie hapo.
Kweli.
Yaani itanifaidisha na nini ile vibaya? Nikisikia nafsi yangu iko vibaya, yanisaidiaje? Hainisaidii kitu.
Haikusaidii.
Bullshit. So niko sawa, mbona nafanya kazi yangu, mi napata riziki yangu.
Kweli. So in terms, kwa sababu wewe ni mfanyi biashara, na so hii biashara yako ya makeup kama ulivyosema, kuna wakati vitu haviendi hizi nini na nini, labda ushawahi kuwa na mipango ama una mipango vipi ya kujiongeza, like in case huku I work makeup I work, kuna kitu fulani nitafanya ama kitu kingine cha kujaliza ili siku zisonge watu walipe bills?
Okay, kwangu sijafikiria kuwa makeup haitafanya. Sijawahi fikiria kitu kama hicho kwanza. Makeup itafanya. So as long as naji market. So as long as natumia products nzuri. So as long as Mungu yuko. Sijawahi fikiria kama nitafanya.
So hicho ni kitu chenye nakiona kiko kitaendelea kuwepo.
Yes. Now makeup artist hapa, yani nikipiga hesabu tu pale Kombani peke yake wako kama wanne watano hivi na ni brand wote. Na how do you deal with that? Kwa sababu kwenye biashara there are competitors, huwezi sema eti sijui tunaelewana, no. As in kibiashara we are competitors, kila mmoja anapambana na risk, japokuwa risk ni ya Mungu. Lakini sasa how do you tend, like unaendaje na wao mko on the same level ama at least na wewe uko na upper hand, yani wafanyaje?
Okay, kwanza hapo kwenye competitors, huwa sidhani kama niko na competitor mimi personally. Kwa sababu nikisema niko na competitor basi nitakuwa nachunguza mambo yake.
Ni kweli.
Mi nafanya shughuli yangu ile yenye imenileta mjini. Nikisema niko na competitor basi nitakuwa nashughulika na shughuli zake.
Ni kweli.
Lakini sasa yule makeup artist mwenzangu, like mi nimejaza, nitampigia simu, "Halo, uko vipi huko, naweza kuletea mtu?" Umeelewa?
Yes.
"Ah, nimejaza." So tamwambia clients amejaza. Lakini kama hajajaza, clients tunamrefer yuenda huko, na yeye pia the same same, akijaza, "Uko vipi huko?" Umeona? Umeona vile tunaenda?
Yes.
So utapata kila mtu anakula riski yake vizuri.
So kumaanisha uko na mahusiano mazuri na wenzako kwenye industry.
Kabisa. Kabisa.
Na labda kuna mtu sasa wewe wachukulia hivi. Je, labda kuna wengine wanakuchukulia wewe kama competitor, wanakuchukulia kama
Sijajua kama wako wenye wananichukulia mi kama competitor, sijajua na wala sitaki kujua.
Lakini pia labda kuna vitu unaangalia kwa makeup artist mwenzako, like kuna kitu anafanya kizuri. I think kile nikiadapt kwangu pia kitanisaidia.
Hiyo ni lazima. Mi huwa napitia makeup za wenzangu nyingi na zoom. Nikisha zoom nasema, "Hey, mi napenda venye yafanya." So acha na mi nijaribu. Kama nitakiweza sawa, kama sitakiweza nitaachana nacho. Yes. Na kuna vingine yeye yafanya mi sipendi, na pengine mi nafanya yeye hapendi.
Okay. Na talking about kupenda chenye mtu yafanya, who ambaye do you look up to, like huyu kazi yake huyu, sio lazima awe hapa hapa kwetu, anaweza kuwa hata yuko Amerika, yuko wapi, but nani anakuinspire kama role model wako, ama wapenda kazi yake sana na unatamani ufikie viwango vyake?
Mwalimu wangu mwenye amenifundisha.
Anaitwa nani?
Aisha Glam.
Aisha Glam. So Aisha Glam ndo mwalimu wako.
Yeah. So mi napenda venye anafanya makeup yake. Makeup safi.
By the way, By the way, niliona juzi kwa mitandao kwamba amefungua shop mpya.
Eh, kwa Kombani tu.
Niko Kombani. So na wewe pia unatamani kuwa kama yeye at least?
Kabisa. Hakuna kitu kizuri chenye mtu hawezi tamani.
By the way.
Vibaya ndo havitamaniwi.
By the way.
Kizuri cha mwenzako waweza kitamani. Kabisa.
Na in terms of products, products gani wewe mimi huwezi survive bila nayo kwenye hizi products zako?
Bila hiyo?
Bila hiyo.
Foundation. Foundation ikiisha uweze survive.
Ushanikoroga.
Foundation ni lile rojo lile mtu yapakwa kwanza. Hilo ndio inaitwa foundation.
Bila hiyo?
Ah, bila hiyo fine, si survive. Sasa nitafanyaje?
Okay.
Na naweza pata hiyo foundation, huwezi agiza, uweza agiza either upate Mombasa ama ukose. Lazima uagize Nairobi. Kuagiza Nairobi mpaka ilale siku moja ndio ifike.
What about Tanzania?
Sijawahi agiza vitu Tanzania.
Okay. So Nairobi ama Mombasa?
Nairobi ama Mombasa kuna duka moja hapo ndo nishaienda. Lakini sana sana wanaagiza Nairobi.
Na kwa mfano ni mteja mimi nataka kufanywa makeup. What do you look like? Unaangalia nini kwangu mpaka useme huyu Hasani mimi nitamfanya hivi, nitamfanya hivi? What do you consider kwa mfano na deal na customer?
Kwanza kitu naangalia ni rangi yake. Hiyo ndio kitu cha kwanza nitaconsider kwake. Hivyo vingine ni yeye mwenyewe chenye atataka.
Huyu ataka kuwekwa lashes.
Na kuuliza wewe mwenyewe step by step. Nataka eyebrows ziweje?
Wataka eye look iweje, wataka lashes ziweje, foundation iweje, lipstick iweje, kila kitu tuna cooperate mpaka tumalize.
Yes. Sasa nataka kuuliza kitu kimoja ambacho ni I think ni kitu ambacho tumesikia kwa muda mrefu. Mimi mtu anaweza sema watu wa pwani, wasichana wa Kwale ama wasichana wa Diani ni wavivu, hawapendi kufanya kazi. Wasichana wa Diani wanapenda tu kufanywa kila kitu. What's your take on that? Kwa sababu
Nikisikia maneno kama hayo, kwanza huwa nawajibu hivi: ni zamani, si sasa. Pengine ni wale wadigo wa zama za babu zetu wale ndio walikuwa hivyo, lakini saa hii Watu wamechachuka, watu wanainuana, wasichana akili zimefunguka, kila mtu yuko mbio.
watu wanachachuka. Yuko mbio.
Pesa hazitoshi kila mtu. So wasichana washainuka, kila mtu yuko kwenye biashara saa hii.
Na what's that advice kwa kuna obvious, lakini sio nyote, si ndio?
Okay, ni kidogo saa hii, ni kidogo kidogo sana, lakini kila mtu yuko mbio.
Na what's that advice ambayo utampea mtu ambaye msichana ambao labda ni jamii yako ama kipwani, ambaye bado anahisi kwamba mimi boyfriend yangu lazima ndo anihudumie kila kitu, nikitaka chumvi, nikitaka lashes, nikitaka makeup kwa Mimu, yeye ndo anavaa hivyo, mimi sifai kufanya kazi?
Mi naweza kuadvise msichana mwenye yuko na mawazo kama hayo atafute kazi yake mwenyewe afanye, yake mwenyewe afanye, sababu hii dunia ya saa hii bila pesa yako mwenyewe hakuna mahali utaenda, hakuna vitu utafanya bila pesa yako mwenyewe.
Utatumika.
Wanaume mageuka sasa hivi utageuka.
Ah, sisi sio mageuka. Sisi sio mageuka, mageuka vipi sasa?
Utamgeuka sasa hivi, utamwambia na nitakutumania 1,000 ukafanya makeup dakika 2, basi wajua ilikuwa sijui nini nini, lakini angekuwa na pesa yake mwenyewe.
Eh, hapo hapo ndo watafuta hela zao, kwa sababu mimi siwezi fanya mtu kila kitu.
Umeona sasa? Sasa mimi naweza advise mtu awe na kazi yake mwenyewe, ama yani awe na pesa yake mwenyewe yenye itamsaidia.
So ajipambanie mwenyewe.
Kila mtu apambane.
Na in terms of kuongea sasa, mwanamke kupambana nini, Mimu uko na mtoto na uko na ndoa pia, si ndio? How do you balance it? Beat by Mimu na mke wa mtu na mama wa mtu, how do you balance that?
Okay, kwenye mwanzo hapo kwenye mtoto. We? Mtoto na kazi ni changamoto.
Kweli.
Lakini alhamdulillah kuna vile huwa naangaliwa mtoto. Nikiwa na kazi nyingi, kuna mtu yaniangalia mtoto mpaka nimalize kazi zangu kabisa, kwa sababu mtoto na kazi haziendi, hakuna mahali utaenda huku yeye yatambaa huku, unaona vitu kama hivyo.
Okay. Na sasa kuingia kwenye makeup industry mpaka kufikia saizi, ndoto yako kubwa ambayo unataka kuachieve kwenye makeup industry ni nini?
Nataka kuwa a continuous makeup artist mwenye nitakuwa yani nafanya iwe yani kazi yangu, kazi kwa kazi kwa kazi, nisirudi hata nyuma. Iwe ni kama vile shule watu wana kusoma, siwaona watu wasoma kila wakati, Ya, iwe kitu kama nisiwahi rudi nyuma.
Ni kitu permanent. Okay. Hiyo ni ndoto yako kwenye hii makeup industry kabisa. Na sasa hapa ulipo saizi una miaka 5 kwenye ulianza 2020, saizi 2026.
2026.
Tuseme miaka 5 6. So ndani ya miaka 5 ijayo mingine, Beat by Who anajiona wapi?
Mbali.
Mbali ni wapi?
Niko na duka langu kubwa, nauza products, nafanya classes.
Ma foundation kibao.
Eh, nafanya classes hapo. Hivyo ndo najiona.
Hiyo ndo najiona. Inshallah utafika huko.
Amina.
Na kuna msichana ambaye labda anaangalia hiki kipindi na pia yeye anafikiria anataka kuwa makeup artist. Kwanza nataka niulize kabla ufanye upeane huu ushauri kwa msichana. Kuwa makeup artist, kwa sababu wewe uliniambia ulianza 2020 ukajifundisha, ulienda kwa Aisha Glam ukafundishwa. Kuwa makeup artist ni kipaji ama ni bidii?
Wengine ni vipaji, wengine ni bidii.
Hard work beats talent, lakini.
Sorry?
Hard work beats talent.
Waona, kuna wale wenye ni talanta yao kutoka ni wadogo, Yachora chora wanzake wanja.
Mtu yuwapamba.
Na kuna ule mtu yataka tu afanye.
Na mtu anaweza kuwa makeup artist mkali hata kama hana kipaji, lakini akajifundisha.
Kabisa. So okay, mimi siwezi sema ilikuwa ni eti ni kipaji. Haikuwa kipaji, ilikuwa ni kitu
Passion. Kwa sababu mwenyewe upenda urembo.
Basi si kipaji changu. Kabisa. Haijawahi kuwa.
Lakini passion ikadevelop mpaka ikakuwa kama ndo kazi yako kabisa. So sasa peana kwa neno moja kwa msichana ambaye yuko pale nyumbani angalia hichi kipindi na anahisi kwamba mimi nitaanzia wapi, ama sijui wenyewe kuna kina Instagram, kuna Beat by Who, Mimu, mimi nitaanzia wapi mimi?
Okay, naweza mwambia mtu yoyote yuko nyumbani na anataka kuanza makeup ainuke aanze, kwa sababu yule Beat by Mimu pale alitoka, pia yeye atatoka hapo hapo na afike pale pale Mimu amefika. So eti si lazima useme wako wa makeup artist wengi mimi, enuka, enuka ukajiangalilie. Unaweza sema hiyo, sijui kuna nani na nani, pia ukafika pale bila hata kutarajia.
Ni kweli.
Enuka ujaribu, kila kitu ni kujaribu na kutake risk.
So that's one, hiyo ndio ushauri ambao unaweza. So ladies and gentlemen, huo alikuwa leo tulikuwa mgeni wetu Beat by Mimu. Na by the way, Instagram, TikTok, WhatsApp, what are your handles?
Okay, TikTok Mimu Ali.
Mimu Ali.
Instagram Beat by Mimu.
Beat by Mimu.
WhatsApp Beat by Mimu.
Beat by Mimu.
Bas. Mtaani Beat by Mimu.
Beat by Mimu. Okay. So mfikapo TikTok, mfike Instagram Mimu Ali TikTok, Beat by Mimu Instagram. Mimi ni follower wake pia. Mimi siko TikTok by the way. Lakini ningekuwa na mfollow. So I think tumefika mwisho wa kipindi na nimeshukuru sana Mimu wewe kufika hapa. It was an amazing conversation, nimeenjoy, nimejifundisha na naamini pia wewe uliyatazama hii kipindi kwamba kuna jambo moja ama vitu kadhaa ambavyo umechukua ambavyo nahisi kama utaviweka kwenye bagi, lakini nadhani kitu kikubwa ambacho nimekipata ni kwamba wasichana wa pwani saizi si kama ile jamii ya kitambo, generation ya kitambo. Saizi ni maGen Z, watu wanapambana, hakuna kukaa nyumbani. Mwanaume analeta unga, mrembo analeta mboga, si ndio? So kila kitu mpaka chumvi ni mume.
Kabisa.
So I think so kama wewe bado unategemea mwanaume akuletee kila kitu, mimi anakuambia ushauri wake kwamba hii dunia saizi tafuta chako. Anasema wanaume sisi nimegeuka, tunageuka geuka, lakini sidhani, mimi sikubali na hiyo statement, although lazima nikubali. Lakini kama kawaida yetu tumefika mwisho wa segment, lakini I've got something tunafaa kumaliza kwanza mimi.
Gani?
Kama kawaida yetu I've got this thing. So this box iko na karatasi sita. But you'll pick three. Lakini so kila karatasi iko na maswali na lazima ujibu swali lenye liko hapa ndani, iwe ni rahisi kwako, iwe ni gumu kwako. That's a rule. Are you ready?
I'm ready.
So unaokota, unajisomea mwenyewe, then utatujibia.
Sawa.
Kama kawaida yangu tu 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 apate maswali magumu tu tu, tu, tu. Haya. And we start. Zoom.
Chakula chako pendwa ni gani? Ugali na nyama.
Ugali na nyama. Kwa nini ugali na nyama?
Hiyo ndio favorite food yangu bwana.
Hakuna explanation.
Hakuna. Mimi tonge nyama, tonge. Ni rafiki gani ambaye huwezi mwacha na mpenzi wako? Sina rafiki kwanza. Sina rafiki, sina rafiki.
Uongo.
Chuni, sina rafiki.
Haya.
Msemo mmoja mzazi wako anapenda kuutumia. Fanya kazi kwa bidii.
Naupenda sana msemo.
Kabisa.
Okay. So that was it.
Tumefika mwisho wa kipindi na tulikuwa na Mimouh. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii. So ladies and gentlemen, tumefika mwisho wa kipindi. Shout out to Melting Point Fast Food and Caterers kwa kutuhost na pia kuprovide some amazing snacks. Na they taste good na amazing mwisho wa siku. Na ni viazi tu. Imagine ukija ukioda muogo nini, tuta enjoy sana. Lakini pia shout out kwa 8 and 8 Studios, wakali sana wa kufanya coverage, videos, photos, nini na nini. So ukiwa na event yako yoyote, we they got you, kwa sababu these guys are professional. Na wacheki Instagram, wacheki TikTok, wacheki Facebook, lakini pia ofisi zao zinapatikana opposite Masai. Ukifika pale Diani Occasion utapata 8 and 8 Studios. Dani Milele kama kawaida yetu, the still our partners for season 1. So wacheki pale Instagram Diani Milele Attires, wa DM wako na new brand 6th edition. Kuna unisex, kuna varieties of colors na pia sizes ziko aina nyingi tofauti, na wanakufanyia delivery mahali penye huko. So make sure unawacheki. Lakini mwisho wa siku YouthPod uko kila Jumatano. YouTube pale channel yetu ni Chuni Flick. So make sure unafika pale, una like, una comment, una subscribe na we move together kama familia. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa. Until next time, pam pam boom. Tuna enjoy viazi.
YouthPod, hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano. Na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kutazama YouthPod kila Jumatano.